Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Duka la Roho. Ni sehemu ya 35 ya simulizi yetu Duka la Roho. Mtunzi wa simulizi hii akiwa ni Frank Masai, ukipenda mwite Mansai. Mr. Director Owen ndo msimuliaji wa simulizi hii, bila kusahau kwamba ni kwa hisani kubwa ya Simulizi Mix Entertainment ambao wao ndo waliohusika na kuiandaa simulizi hii na kufanya wewe kuweza kuisikia hata kufikia sehemu ya 35. Basi katika sehemu ya 38 tuliishia wakati Malocha amempigia rais simu na rais akimtaka sana Malocha arudi katika kikosi cha FISSA, lakini Malocha akamwambia niko na Frank pia hapa. Rais anamfahamuje Frank? Lakini anamwambia kwamba wewe unatafutwa sana, sina hata cha kusema, mtu fulani kisirisiri tuweze kujadili tunafanya nini. Masai alimwambia rais ni sisi na wewe tu. Rais akasema imepita hiyo. Ni hapa inapoendelea katika sehemu ya 35. Hali bado ilikuwa mbaya katika jiji la Dar es Salaam. Hakuna watu kuzurula usiku kwa sababu ya kundi lililojiita Duka la Roho kutishia amani ya kila mwananchi. Polisi hawakuenda makazini kwa sababu ya kitendo cha kuuawa. Kifupi, maisha ya kila mmoja yalikuwa rehani. Wakati hayo yanaendelea, kundi lililorudi kwa kasi kwa ajili ya kulipa kisasi cha mauaji ya Pinto na Trina. Kulipuliwa kwa ndege yao muhimu ambayo ingesababisha rais wa Urusi kufa na kuharibiwa mtambo wa SGT lilikuwa linazidi kupanga mipango kabambe ya kufanya ili kumchimbua Masai na kundi lake kule walipo. Dar es Salaam sasa ipo kimya, wamefumba midomo yao. Mkoa unaofuata ni Arusha. Kama kawaida yetu, ni tifu hadi wamfukue boya wao wanaomuita Masai. Ghana aliongea kwa lugha ambayo kila aliyemsikia pale alipokuwepo alimuelewa. Hapa ni kazi kwa vitendo, siku mbili za kuwapa. Hawamfukui mbwao, basi kinachofuata ni mauaji tu. Lobo akachangia mawazo ambayo kila mmoja akatikisa kichwa kukubaliana naye. Tomorrow, kesho. Ghana akatabasamu baada ya maneno hayo kumtoka kinywani. Ni kama alikuwa anafanya jambo la sahihi sana, kumbe walikuwa wanazidi kuangamia nafsi zao. Tuje upande huu, wakati Masai na Malocha tayari wamekutana na rais wakiongea. Tuachie kazi sisi mkuu, hao tutawazima tu. Malocha alikuwa anampa moyo rais baada ya kukutana naye katika daraja moja kubwa lililopo nje ya jiji la Dar es Salaam. Niwafanyie nini jamani? Rais aliwauliza Masai na Malocha ambao ndio walikuwa wameenda kukutana naye. Tunahitaji silaha nzito. Wale watu tunaopigana nao wamekula kiapo cha damu, wamezaliwa kufanya yale, hivyo tunaomba silaha ambazo zinaweza kumudu katika mapambano haya. Masai akajibu. Okay, kesho mida kama hii nitakuwa na mzigo mzima muutakao. Kumbukeni ninafanya haya kwa mapenzi ya nchi hii. Ni kweli nimekosea, lakini sasa nataka kurekebisha hali hii. Baada ya kumaliza wale wajinga, mtarudi kwenye viti vyenu. Ila Masai, kuna kazi ngumu unayo ili kuepuka mikono ya wapelelezi wanaokutafuta. Usijali kuhusu mimi, nitakuwa salama baada ya kumaliza haya. Huwezi kuwa salama kamwe. Utajificha hadi lini na taifa linahitaji msaada wako? Unatakiwa kuwa huru kijana. Masai akafikiria maneno ya rais mara kadhaa, hasa kuhusu mtoto wake Martina. Akaona wazi anahitaji ukaribu na Martina. Fanya uonalo ni sahihi, Masai akajibu na kuingia kwenye gari walilokuja nalo yeye na Malocha. Rais akakubali kwa kichwa, yeye akaingia kwenye gari lake na kuondoka. Twende huu mji mwingine hapa. Katika jiji kubwa la Arusha anaonekana mwanaume mmoja akiwa barabarani kavaa sare za jeshi. Basi kubwa lililosheheniwa na jeshi likafika aliposimama yule bwana na kusimama.
Jamaa anaingia ndani ya basi na kusimama katikati ya lile gari kwa sababu sehemu za kukaa zilikuwa zimekwisha. Alikuwa ni Gana ndani ya basi la jeshi. Akachomoa kibanio kimoja toka kwenye mifuko yake ya combat aliyovaa, kisha akajidai kujifunga kamba za viatu. Akakiweka kibanio chake chini bila mtu kumuona. Alipomaliza kufunga kamba za viatu, akasimama huku kibanio kile akiacha pale pale chini. Akakisukuma kwa mguu wake kibanio kile chini ya kiti kimoja mle ndani ya basi. Akatoka pale aliposimama na kwenda mbele karibu na dereva. Dakika tatu mbele, vikohozi kwa baadhi ya wanajeshi vilianza kusikika. Gana akatoa kitambaa cha kujifutia jasho na kuziba pua zake, huku akijitahidi kutovuta hewa mara nyingi. Mbele kidogo alimwona dereva anaanza kulegea, akawahi steering ya basi lile na kuanza kuliongoza kwa mkono mmoja na mkono mwingine ukiwa puani umekamata kitambaa. Dereva yule akadondoka kabisa na kumpa fursa Gana kukaa na kulisimamisha gari lile lililokuwa na wanajeshi takriban 60. Baada ya kusimamisha, zikatokea gari mbili za kifahari mbele yake. Ni zile zile walizotoka nazo Burundi, zikasimama na wanawake wanne wakashuka pamoja na vifaa vya kuchukulia video, na mara moja wakaanza kazi yao. Tuache hao, tuje upande huu tena. Usiku wa saa 2 rais alikuwa amekuja na silaha nzito za maangamizi kwa ajili ya kuwapa watu wake. Licha ya silaha hizo, pia rais alikuwa katika majonzi, hasa baada ya kupokea mkanda uliokuwa unaonyesha wanajeshi wakipukutika miili yao na kubaki mafuvu iliyokuwa amevalia magwanda maalum za kijeshi. Jamani, naombeni watu hawa mpambane nao, mimi nashindwa cha kufanya. Rais aliongea kwa majonzi. Usijali mkuu, madam umetualika kwenye karamu yako, basi kila kitu kitatulia. Malocha alimpa moyo rais huku akitazama bunduki zilizoletwa na rais, kisha akampasia Masai naye azitazama. Leo hii usiku safari ya Arusha inaanza. Masai akaongea maneno baada ya kuridhika na silaha zilizoletwa, na hakika zilikuwa silaha nzito. Safi sana, nitawashukuru mkiwanyamazisha hawa washenzi. Kisha akaondoa. Malocha akamaliza huku anafungia silaha zile kwenye begi kubwa lililokuja nazo. Wakabeba silaha zile na kuzipakiza kwenye gari lao, wakaondoka eneo lile kurudi nyumbani kwao kwa matumaini mapya. Walipofika wakawapa ujumbe wa kundi wao, na kila mmoja alikuwa tayari kwa mapigano dhidi ya kundi la Gana. Lisa akamchukua Maritina aliyekuwa karaa na kumpandisha kwenye gari walilopanga kwenda nalo Arusha. Kabla ya safari hiyo haijaanza, Maritina akapitishwa kwa rafiki yake kipenzi wa Lisa aitwaye Salome Makala. Maritina akaamshwa na kupewa maelekezo kadhaa ambayo hakuwa mbishi katika kuyakubali, na baada ya hapo gari ikaingia barabarani kwenda Arusha. Tuje huko. Likawa limebaki saa moja ili kauli ya Gana kwenye ile video itimie kwenda kwa vyombo vya usalama. Askari na usalama wa aina zote walijipanga barabarani na mabango wakiandamana ili Masai atoke. Waliimba nyimbo za ukombozi huku wakiwa na silaha za moto mikononi mwao. Lengo la kufanya hivyo ni katika kufikisha ujumbe kwa wale wanaomficha Masai. Hakuna aliyekuwa tayari kuliona jeshi lao linaendelea kuangamia pasi na sababu ya msingi. Waliandamana huku wakishinikiza kuwa Masai asipoonekana basi vita dhidi ya serikali itaanza mara moja. Wakati huo yanaendelea, nyuso za Gana na Robo ziliambatana na tabasamu nzito, kwani ni wazi vita yao ilianza kuzaa matunda. Wakiwa ndani ya gari lao mwanana, walitabasamu na kugonga tano kwa mchanganyo wanaofanya Tanzania. Upande mwingine wa shilingi, Malocha na Masai, Lisa, Muba na wataalamu wa mitambo yao walikuwa wapo ndani ya gari linalokimbia kwa kasi kwenda Arusha kuwahi muda wa duka la roho. Masai akiwa nyuma ya usukani kavalia kaptula ya combat na juu kaushi nyekundu, Alikuwa kama mwehu alianza kuehuka zaidi kwa jinsi alivyokuwa analiendesha gari lililobeba roho za wenzake. Licha ya haya yote, hakuna aliyebisha, kwani roho ya vita iliwaingia katika viini vya nafsi zao na kuwaza vita tu. Saa 2 asubuhi kundi la Masai lilikuwa limefunga breki mbele ya hoteli moja kubwa iliyopo katika jiji la Arusha. Wanaume wakashuka na mabegi yao yenye silaha, kisha akafuata Lisa ambaye yeye alikuwa kabeba begi la kawaida la nguo. Moja kwa moja akaenda mapokezi na kutoa kibali ambacho rais kawapa kwa ajili ya utambulisho wakifika sehemu ile. Hoteli hiyo inamilikiwa na rais. Mwanamke aliyekuwa pale mapokezi baada ya kuona kile kibali haraka akapiga simu kwa tajiri wake, na dakika 2 mbele meneja wa hoteli ile alikuwa anaongea na Malocha jambo fulani. Twendeni wazee wa kazi, Malocha aliwaambia wenzake baada ya kumaliza maongezi na meneja. Moja kwa moja wakaongozwa hadi chumba kimoja ambacho mlangoni kuliandikwa conference room, yaani chumba cha mikutano. Meneja akaondoka ndani ya chumba kile baada ya kuwakabidhi wale watu. Na kitendo bila kuchelewa, mabegi ya wale watu yakafunguliwa na kila mmoja akatoa kompyuta yake tayari kwa kuanza kazi ya kumsaka Gana na washiriki wake kwa kutumia kifaa alichokuja nacho Masai toka Italia. Baada ya dakika 10 kila mmoja akaanza kutoa mafanikio yake kwa kile alichokuwa anakitafuta. Nimepata namba zake alizowasiliana na nusu saa iliyopita. Mtaalamu wao alitoa taarifa na kuzitaja namba hizo na Lisa akazinakili mahali. Nimepata maongezi yao waliokuwa wanaongea nusu saa iliyopita. Mtaalamu mwingine alitoa taarifa na kucheza yale maongezi ambayo Gana alikuwa akiwasiliana na wenzake na kuwaelekeza cha kufanya. Masai akatikisa kichwa kukubali kazi ya vijana wake. Kuna namba nyingine zimeonekana kabla ya nusu saa ya maongezi ya Gana. Namba ya nchi za mbali na sauti yake ni hapa. Lisa naye akatoa alichokinasa kwenye kazi aliyopewa. Ni Shadow huyo. Naona anafurahi jinsi wajinga wanachokifanya. Mshenzi mkubwa huyo. Masai aliongea kwa hasira kuliko siku zote ambazo kawahi kuishi katika dunia hii. Na hapa mimi nimepata ramani ambayo walikuwepo nusu saa iliyopita. Yaonekana baada ya mawasiliano haya wanaelekea upande wa kaskazini, lakini sisi tukipita barabara nyingine tutakutana nao mbele, japo wametuwahi. Malocha alitoa taarifa. Upande wa kaskazini kuna nini? Masai akauliza. Hapa kaka, kuna kambi ya jeshi ambayo ndio ngome kuu ya Tanzania kwenye upande wa silaha. Wakifanikiwa kuteka eneo hili, basi Tanzania tumekwisha. Silaha zote watakuwa nazo wao. Malocha alitoa maelezo ambayo yakamfanya Masai apumue pumzi ndefu iliyo na mashaka. Naona amepania sana. Ngoja nijaribu kuwatafuta, maana majibu yenu ndio mwongozo wangu. Masai baada ya kuongea hayo akaanza kubonyeza kompyuta yake haraka haraka na kufanya mle ndani kulia kipalaza kile cha kompyuta. Masai, kuna mawasiliano yanafanyika sasa hivi hapa. Namba ya Ghana na hii namba. Moba aliongea hayo huku akimgeuzia kompyuta yake Masai. Angalia hiyo namba ni ya nani? Mawazo alitoa wazo haraka na Masai akaingiza namba hiyo kwenye mtandao wake na kufuata mahali inapotokea. Shit, ni ya hoteli hii. Wajinga wanataka kutuchoma. Masai aliongea huku macho yake kayakodoa kwa hamaki. Ni yule mbwa mapokezi ndo akatoa taarifa. Mtaalamu mmoja aliongea na kucheza sauti ambayo ilisikika ikiongea na Gana. Itaendelea. Kazi ipo. Mtu wa mapokezi ndio huyo anawapa taarifa Gana na kundi lake kwamba akina Masai wapo katika hoteli.
Ni muziki gani utakaochezwa hapo? Usikose sehemu ya 36. Utapenda mbona? Na mwisho utapenda kitakachoendelea hapo. Ila ndo hivyo, katoa taarifa kuambia Gana na Lobo kwamba watu wenu mnawataka wako hapa. Itakuwaje? Tukutane sehemu ya 36, Duka la Roho.